Haya jamani, tupo katika magazeti ya leo. Hichi kipindi ni Kurasa. Yanga yaweka rekodi, Kagera ya amka, ikiwa ni katika gazeti la Mwananchi, akiwa yupo mshambuliaji pamoja na Aziz Ki, mshambuliaji wea
Mshambuliaji.
Samatta ang'ara Europa League. Jana alifunga eh?
Juzi.
Juzi ndo alifunga.
Yeah. Na rekodi ya kufunga kwenye timu tatu tofauti kwenye michuano ya Europa.
Hii ni history ni ya rekodi.
Yeah.
Ni mwanzo mzuri.
Ni mashindano yote ya Ulaya nadhani amefunga. Nadhani amefunga katika mashindano yote ya Ulaya pia. Amefunga katika Champions League, amefunga katika Europa League na Conference.
Mashindano yote ya Ulaya. Anahitaji makala.
Au mimi moja ya kitu ambacho nakiona tukitendeagi haki ni jinsi ambavyo wakati mwingine tunamzungumzia Samatta. Tunamzungumzia kama mtu wa kawaida sana, lakini kwetu mimi nafikiri huyu ndio icon. Yani kwenye soka letu ukimfuatilia Samatta nafikiri ndio nembo ya taifa. Yani ukizungumzia mchezaji yule ambao anaitambulisha kweli taifa kwenye soka, basi mimi nafikiri Samatta ni namba moja. Kuna wachezaji wamekaa Ulaya, wamezaliwa Ulaya, wamekulia huko huko, hawajafanya vitu ambavyo Samatta anafanya leo. Wanavitafuta miaka na miaka mpaka wengine wamestaafu soka na hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna sehemu anastahili heshima yake.
Tuanze na kampeni ya heshima yake.
Tuanze? Mimi nakuunga mkono.
Heshima yake. Sawa? Tutaanza na kampeni ya na heshima yake.
Mi nadhani hiyo hoja aliongea Nkini ni hoja pana sana. Nkini amemzungumzia Samatta as Samatta, lakini kuna kitu as nchi tunatakiwa tubadilike, tuenzi wana michezo. Yaani hiyo ni utamaduni. Yaani isiishie kwa Samatta, yaani isianzie kwa Samatta wala isiishie kwa Samatta. Yaani iwe ni utamaduni. Kwa mfano, miaka ya zamani nadhani mimi sikuwa nimezaliwa, lakini historia inaonyesha kwamba kapteni wa timu yetu ya taifa Jellah Mtagwa alishawahi kuwekwa kwenye stamp.
Ni kweli.
Yaani ni kitu ambacho kina inspire sana.
Ni kweli.
Lakini leo kwa mfano, huu mfano kila siku nautoa, Benjamin Mkapa Stadium.
Kuwa na picha.
Mfungaji wa bao la kwanza kabisa ni nani? Lakini hata ukienda pale basi sawa, kumpa jina la uwanja kwa mchezaji ni ngumu, lakini even hata basi hata kiti kimoja kitafutwe, kiti tu. Abdi Kasim.
Kuna hicho anachokizungumza Abel. Kwa mfano Old Trafford, kipindi fulani kuna picha zilikuwa zinachanwa pale kwa hasira ya matokeo. Zile picha ni za wachezaji wa zamani waliokuwa wanapamba katika ule uwanja kuonyesha ulejendari.
Yeah. Hiyo ipo mpaka timu nyingi, nafikiri Arsenal wenyewe wanayo. Lakini picha kubwa ile iko Arsenal ni ya Thierry Henry na Ian Wright, Phillips, yeah.
Nafikiri wakati umefika, wakati huu tunafanya maboresho ya uwanja wa Benjamin, nafikiri tukaweka picha, hata picha tu ya Samatta, picha kina
Yani kuonesha Unaweza ukakata na kocha wa kwanza wakati anaifundisha timu ya taifa kwenye mechi ya kwanza pale. Hao kina Samatta yeye amefanya vitu vikubwa sana.
Maximo.
Tunazungumziaga wachezaji kwenye kizazi hichi ambao wamecheza mechi nyingi, kina Nyoni, kina nani. Yaani inakuwa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tunawajali. Au Moland unaionaje?
Yaani sahihi kabisa unachokisema. Sahihi kabisa, ukiangalia malejendari wako wengi mno sana. Na utaangalia na nafikiri kingine ninachokiona mimi tofauti na ni kama TFF labda ama ambao ndio wasimamizi wa mpira kujenga ama serikali ambao ndio husika kuu nafikiri kuhusiana na uwanja pale. Kuna haja na sio wao tu wawe wa kwanza, nafikiri hata klabu zingeanza nazo. Simba, Yanga ambao sasa wamepita, utaona kwamba wenyewe kwamba hizo klabu zenyewe nazo kubwa nao vile tena zimeshindwa kufanya hiko kitu. Kama tumetoa mfano hapo, mfano Arsenal. Kuna TNL ambapo sanamu yake limejengwa, ameweka kumbukumbu yake baadhi ya vitu vyake, lakini kwamba utaona Simba, Yanga wana wachezaji ambao ni wakubwa utawaona, lakini mwisho wa siku yani wamezifanyia makubwa Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku utaona tu kwamba ukifika pale unakutana na vikombe tu na medali pale, su nini zile za nini kile nini vile vibendera vile ndio unakuta vimekaa wapi maofisini, lakini haukuti kama zile kumbukumbu za wachezaji ambao malejendari ambao wameipa timu heshima kubwa sana.
Na kumbukumbu nyingi sana za kutosha, lakini kama haukuti. Nafikiri sasa kuna haja nao sasa nao wakaanza wale sasa, ama wakawa kama ni mfano, lakini vile tena tunaangalia kama ni nchi sasa nao kufikiria kwamba kuwapa heshima wale wachezaji ambao wakuu waliopita, kama tuna mfano mzuri kina Jela Mtagwa na wengineo, mfano mzuri kama Samatta naye nafikiri naye ndo kama key kwa sasa hivi, naye ingekuwa hata picha pale uwanjani nafikiri kumtangaza ilikuwa ni vizuri zaidi. Namzungumzia hata Simon Msuva naye of course naye ana kaifanya makubwa sana nchi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ile kuliangalia kama serikali na hata vile na TFF ambao wasimamizi wa mpira kuona kipi ambacho kifanyike ili kuhakikisha kwamba wanawaenzi wa legendary.
Jody, una la kuongezea?
Kwa kuongezea, nafikiri inaweza pia ikafanyika kitu kama documentary. Unajua ukiandaa documentary inahusisha wachezaji wengi wa zamani. Mimi hapa kuna wachezaji huwa wanasikia majina pamoja na umri wangu, lakini yani sijui chochote, yani mpaka nisikie story kwa mtu kama tunavyozungumza. Sasa unajiuliza kama mimi naisikia tu hivyo juu juu, je, watoto waliozaliwa 2000 ndio wanakuwa. Kwa hiyo kukiwa na vitu kama hivyo vinakuwa vinasaidia watu kumjua mchezaji. Hata mtu akiwa anaulizwa swali kuhusu nchini kwako, ukiulizwa chochote mtu unakuwa unaweza kujibu angalau kwa kuwa umesoma, yani ukamuelewa mtu kama hukuwahi kumuona.
Kuna mfano mmoja naweza nikautumia. Wote hapa tunamfahamu mtu anaitwa Florentino Perez, si ndio? Yule rais wa Real Madrid. Chini ya uongozi wa Perez, Madrid imetoa nadhani mataji kama sikosei, si chini ya 8 ya ligi ya mabingwa Ulaya. Lakini ukija kwenye ule umaarufu, yani ukiweka coverage kati ya Zidane ambaye Zinedine ambaye ametoa mataji matatu na Perez, nani anazungumzwa sana, yani nani amepata heshima kubwa sana Ulaya? Yani najaribu kuonesha kwamba utofauti wakati mwingine wa sisi na wao. Yani wenzetu wana appreciate sana, yani wanatoa sana heshima kwa yani wachezaji na makocha ndio wanakuwa, yani ndio wanatengeneza, yani wanabeba mchezo wenyewe. Tofauti na Tanzania ambako viongozi ndio wanabeba mchezo kuliko hata wachezaji ambao ndio wenye mchezo wao. Yani leo ni rahisi kusikia Simba ilikuwa kiongozi Amili, sio Bamchawi, sio alikuwa nani, lakini kumzungumzia, yani kuwazungumzia wachezaji hao ambao waliwapa mafanikio kipindi hicho. Yani nimetolea mfano tu wa Perez. Yani chini ya uongozi wa Perez Madrid imetoa karibia mataji 8. Lakini ukija kuangalia historia ya Madrid utakutana si akina Jorge Valdano, Zidane, sijui akina, yani wachezaji, kwa sababu wao wanaamini hao ndio wenye mchezo wao. Hao wengine ni kumanage tu. Lakini Tanzania tumekuwa tofauti. Yani sifa ambayo tunawapa viongozi ni kubwa sana kuliko hao wenye mchezo wao.
Okay, gazeti la Mwanasport weekend ya GG ikiwa imeandika hivyo, kwa maana kwamba toka kwanza kwa jana, bila shaka hiyo GG. Hili ni neno nataka kulifafanua.
Na nilikuwa nakusubiri. Nilikuwa nakusubiri ulifafanue.
Ni kufungana.
Timu zote zipate magoli.
Timu zote mbili zikicheza zifungane.
Okay.
Sijui niishie hapo. Timu zote mbili zikicheza zifungane.
Kwa mfano ikicheza Simba na Yanga 1-1 ndio GG.
Kwa mfano Kwa mfano jana 6-1, 1-6. Wanaisema ndio hiyo weekend ni GG.
Kwa hiyo ikiwa 6-0 GG haijatoa.
Lakini jana 3-0 Brighton na Chelsea, hiyo sio lazima wafungane. Kwa hapa gazeti la Mwanaspoti wanasema hivyo na wameweka ratiba nzima ligi tofauti tofauti ambazo leo hii zitaendelea, kama ambavyo tumeweza kuzungumza, na kuna baadhi ya matokeo tayari yameshawekwa hapo, lakini kukiwa kuna taarifa ibada hiyo ya weekend ya GG, kuna taarifa ya kesi ya uraia, jaji awataka mastaa Singida Coltin. Tutasoma kidogo tuweze kufahamu hayo nikiruhusiwa na mwariri Mkini. Rekodi mpya, Aziz Ki apiga hat-trick, Kagera Sugar azinduka. Azizi anazidi
Amekuja.
kuliweka, amekuja
Amekuja.
Hat-trick ya pili msimu huu.
ya pili ya kwanza
Ya kwake ni ya kwanza.
Ya pili, ya kwake ni ya kwanza kwa maana kwa ligi.
Ya pili kwa ligi kuu anasema.
Kwa ligi ni ya pili.
Ya pili. Ya pili.
Ya Mzize nafikiri na ya kwake.
Dube.
Dube.
Ya Dube na ya Aziz.
Dube na Aziz.
Kama Mzize hivi, kama Mzize pesa imepungua weekend mbili hizi.
Hajapiga tu.
Niliona malalamiko jana.
Malalamiko ya watu
kwenye mitandao. Wanasema mbona siku hizi anatolewa sana
nje.
Yaani akicheza hamalizi. Wanasema mbona siku hizi kama vile hamalizi dakika 90.
Ujue
Akicheza sana mnamtoa.
Unajua shida ya mashabiki wanampangia kocha.
Ndio maana nikasema nimeona malalamiko.
Afuna
Kwanza umeniambia kocha wangu nani Ndayiragije
Nimeona kapata timu huko Kenya.
Ile ya polisi.
Police Kenya.
Tanzania imeshindikana.
Sasa cha ajabu kapata timu meneja hajui.
Tanzania imeshindikana, juhudi zimegonga mwamba.
Yaani jambo la ajabu kapata timu meneja hajui.
Usikute anajua meneja basi atuzue tu.
Meneja hajui.
Hapana, sijui.
Meneja mimi ndo nimempa taarifa.
Amejua yani
Haujui?
Sijui
kupitia jana pia.
Hajui. Mimi ndo nimempa taarifa meneja.
kwa kweli.
Acha basi. Niliona kule.
Inabidi nikimaliza hapa niongee naye vizuri.
Unajua
Debe lote mara Kenya eh?
hiyo hoja ya mchezaji kufanyia mabadiliko
Hiyo
Mzize.
Ya Mzize.
ya Mzize, naam.
Unajua kwanza kabla hizi mechi mbili zilizopita za Yanga.
Sasa hapo nazungumza kama kocha.
Changia.
Kama kocha, naam.
Kabla hizi mechi mbili za Yanga, hii ya Ken Gold pamoja na JKT Tanzania, Mzize jua alikuwa amecheza, amefunga kwenye mechi 4 mfululizo za ligi kuu zilizofuatana. Lakini pia of course, kwa hiyo lazima alitumia tunasema nishati kubwa. Lakini pia kila mchezaji ana ile kiwango chake cha ufanisi wa mchezo. Unajua sasa hivi mechi ziko nyingi zimefululizana. Kwa hiyo kila mchezaji ana kiwango chake. Kuna mchezaji ambaye within kwa wiki labda mechi tatu, tunasema mechi tatu kwa wiki labda ni dakika 270. Kuna mchezaji anakufikia ukomo wake yeye kwa wiki anatakiwa acheze labda dakika 180 au 200 tu. Maana yake ukimzidishia unamtengenezea mazingira ya kufanya nini? Ya kummaliza mapema kipawa chake. Kwa hiyo makocha wenyewe wanajua, kwa sababu wana vile vifaa vyao vya kupima ufanisi wa mchezaji, kwamba nimeshamtumia Mzize labda katika mechi tatu zilizopita kwa dakika labda 200 labda na 60. Manake nikija kumtumia tena zaidi kwa muda fulani, manake namtengenezea mazingira ya kumpoteza. Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki, hata upangaji wa vikosi unaweza ukashangaa katika mechi mwalimu analazimika kumtoa mchezaji fulani, watu uwanja mzima unakasirika, kwa nini kamtoa yule? Lakini yule ndo anajua, mwalimu ndo anajua kwamba kwa mchezaji huyu kitendo cha kumweka ndani anaweza akanipa ufanisi kwa mechi hii, lakini kuna mechi inayofuata labda asinipe tena ufanisi kwa sababu nimekuwa nimemuoveruse, yani nimemtumia zaidi ya ile uwezo wake. Na huo mfano inakuja kwenye timu za taifa. Rafiki yako huyo kocha wako
Ndayiragije
alipata changamoto moja ya mchezaji anaitwa Yusuf Ndayishimiye, anacheza Nice ya Ufaransa. Kulikuwa na mechi mbili za kufuzu AFCON, moja na Malawi, moja nadhani na Tunisia kama sikosei, na Burkina Faso. Wale Nice wameongea naye, wamemruhusu yule mchezaji afike, lakini wakamwambia yule mwalimu anatakiwa amtumie kwa dakika 160. Kwa hiyo ukimtumia zaidi ya hapo tayari ugomvi na klabu yake. Yaani walishaongea na mwalimu, watu tunamruhusu mchezaji wetu. Sasa mechi ya kwanza mwalimu akamtumia kwa dakika 90. Maana yake mchezo unaofuata una dakika ngapi za kumtumia? Una dakika, yani una dakika 60 tu za kumtumia.
60.
Dakika 60, dakika 50 kwa sababu alipewa dakika 140 za kumtumia.
70. Aha.
Sasa mechi iliyofuata imefika dakika 35 tu ya mchezo. Tayari simu inapigwa kwenye benchi la ufundi. Yaani kule watu wana monitor kule. Mzee, bado dakika 5 mchezaji wetu. Yaani ndio kwanza dakika 35 ya mchezo. Kwa sababu mechi ya kwanza sio ushamtumia kwa dakika 90. Kwa hiyo maana wewe unatakiwa ummanage angalau ile mechi ya kwanza umtoe labda dakika 60 ili uweze tena kupata dakika naye nyingi. Kwa hiyo ukivuka dakika 35 tu anakuambia akapokea simu, yaani simu imepigwa pale kwenye benchi la ufundi. Jamani, mchezaji wetu kabakiza dakika 5 tu hapo. Baada ya pale dakika sio 40 Ndayishimiye kaumia. Yaani mwenyewe mchezaji kaumia. Yaani hata yaani ufika dakika 40 tu ya mchezo Ndayishimiye anaomba mwenyewe kutoka, bwana sijisikii vizuri goti.
Zilipitiliza.
Lakini kumbe tayari anakumbuka kwamba kule klabu yake kuna maelekezo ambayo tayari ilishampa.
Hiyo ina maana angeendelea kucheza pale, wale ambacho wangekifanya mechi inakuja unasikia tu mchezaji kaumia, tumruhusu kujiunga na timu yake ya taifa. Lakini kumbe tayari yani yeye mwenyewe kama alijiumiza fulani.
Kwa pale alijiumiza.
Lakini kingine sasa,
Lakini mimi bado
Bana.
lakini kingine mimi ninachokiona kwa mashabiki nafikiri nao sometime wasio wanalalamika kwamba wamwangalie kwanza kocha yeye ana malengo gani na kipi anatakiwa akifanye. Ujue mchezaji anapotumika muda mrefu sana, unajua lazima atachoka tu. Piga wanakumbuka kwamba ligi hii ni marathon, ndio kwanza ipo katikati, ndio utamu unapoelekea sasa hivi. Kila mtu, kila timu sasa inaangalia ubingwa. Kwa sasa competition ambayo iliyopo utaona mtu apanda difference point moja, mwingine pasipocheza mmoja, mwingine akicheza anakuwa juu, mwingine anashuka chini, zote mbili Simba na Yanga. Na mchezo kocha anavuma bwana, ngoja huyu ni aanze alafu atoke, kwa maana kwamba yeye ana mipango yake. Aache aanze kwanza, afanye kazi nilomtuma, akimaliza anafanyaje ndani ya dakika zake zile ambazo nimempangia, atoke apumzike, ile ingie mwingine zaidi, kwa maana kwamba tayari kocha ameshatengeneza first 11 yake kwa hofu asije kapata injury. Kwa sasa ndio tunaona kwamba target ya kocha kwamba mwache kwanza hizi dakika zake, baada hapo namtoa ataingia mwingine tena. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo kubwa. Yani basi tu imetengeneza tu hisia kwa sababu washazoea kwamba Mzize amefunga mechi mfululizo kama tatu, wanataka kumuona kwamba aendelee kufunga funga afina kama kitolewa kwao wanaridhika, lakini bila kufahamu kwamba mchezaji anapotumika sana kwa anachoka. Na ukiangalia katika tokea ligi ya mabingwa Mzize ametumika sana, njoo kwenye ligi kuu ametumika sana, njoo kwenye kombe la 20 kwa FA anatumika vile vile tena. Hawezi kuwa na pesi ile ambayo atakoweza kuendana nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni lazima afanyeje? Apate muda wa kupumzika.
Nafikiri na umri wake pia.
Yeah, of course, yeah.
Na umri wake sio mchezaji wa kucheza back to back kwenye mechi kama tano mfululizo. Yes. Nafikiri kwa umri wake anatakiwa ili umlinde lazima acheze angalau mechi mbili hivi tatu, alafu apate muda wa kupumzika. Na ukiangalia sisi ligi yetu nafikiri kama wiki hii tu Yanga wana mechi, nafikiri ndani ya kila baada ya siku tatu wana mechi. Kwa sababu wanapumzika
Siku mbili, siku ya tatu mechi.
Siku mbili wanacheza
leo na
Jumatatu anacheza.
Jumatatu.
kesho Jumatatu tena wanacheza mechi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la msingi ambalo kocha analifanya.
Maana hapo kwanza timu inafanya mazoezi ya recovery tu.
Recovering, yeah.
Afanye tena mazoezi ya mbinu ya kujiandaa na mechi. Umeona ndugu zako Ken Gold?
Nimeona ndio nilikuwa nakuja huko Ken Gold.
Ken Gold wameamka.
Katika mechi tatu, Katika mechi tatu wamefungwa moja, wamesare moja, wameshinda moja.
Mechi tatu
Moja.
Lakini
Walihitaji mechi ya jana mimi nitawalaumu wenyewe. Mimi ni shabiki wa Ken Gold. Kwa hiyo kuilaumu timu yangu sio kosa.
Ulisema.
ameanza lini kwani?
Huyu
Mimi ni shabiki wa Ken Gold.
Alianza.
kabla hata mzunguko wa pili
Ashasema.
Mimi ni
haujaanza alisha declare timu
Ashasema.
shabiki wa Ken Gold.
yake Ken Gold.
Na jana nadhani nikasema
Lakini
Toka wakati tunatambulishana.
wamepoteza pointi mbili. Wamepoteza pointi mbili kwa ujinga wao wenyewe. Kadi nyekundu ile ilikuwa ni, yani ni kadi ya kujitakia kabisa.
Yeah. Kadi ya kujitakia kabisa.
Na sijui labda nini kilimchanganya mwamuzi kwa sababu
alafu
Goli la Ken Gold ni la
penalty. Selemani Bwenzi tena.
goli goli. Goli goli.
lakini sema ule unajua ndo ile ndo point ambayo wamepata ugenini tangu wamepanda ligi kuu.
Goli
Yaani ndo point moja ya waliopata tangu yani walionja uwanja wa
ndo sisi unajua sisi ndo tumeanza ligi mzunguko huu wa pili. Yaani sisi ligi tumeanza mzunguko huu wa pili.
Lakini mbona pale chini?
Kwa katika zile mechi tulizohitaji
Lakini pale chini mbona kama hata maji hayatikisi, hata kujitikisa.
Tuna pointi 10 sasa hivi. Pointi 10 ni anaofuata na pointi ngapi?
Yani 15.
Ana 15. Tofauti pointi 5 tena ni kwa sababu Kagera kashinda jana, si ndio?
Kagera naye anaendelea
Ina maana Kagera asingeshinda jana ilikuwa tofauti pointi 2.
Ina maana vinginevyo walikuwa tofauti pointi 2.
Amna hapo Prison anafuata hapo ana pointi 17.
Si unaona bado tuna nafasi nzuri kwa jinsi tunapocheza.
Bado nafasi.
Nafasi yetu ile ya kubaki tena.
katika zile mechi 10, si hapo unaendelea kupiga hesabu calculator.
Kwenye zile 10 sare hiyo ndio hii sare ni bonus.
Kwa hiyo pale zimebaki.